Khulondekhana nende eripoti iyarusibwe nende babemelesi be ofisi ya auditing mu ofisi ya CDF ya Mheshimiwa John Waluke mu constituency ye Sirisia, nono chairman wa CDF David Bunguswa ala nende babemelesi babandi bakhecha abuwanga khupila khungaki eripoti iyo. Nabalomaloma bali nabali Kikai Girls High School khukendelela miradi kyawukhane kya CDF babele nakano.
Tumetembea hapa kwa sababu ya kukagua miradi yetu ya CDF, na tena katika hali hiyo kukagua hii miradi tumekuja hapa ili kuclarify juu ya statement ambayo ilitolewa hivi juzi katika runinga ya Citizen. Na mimi kama chairman wa CDF, si tumetembea hapa ili kuelezea ukweli wa mambo jinsi yalivyo. Hii shule ya Kikai, kuna himizo kutoka kwa kamati kwamba wawe na sehemu kubwa ya shamba, na wakaandika proposal yao ikaja katika ofisi ya CDF, na hiyo proposal tukaipitia, kisha baadaye sisi tukawapa pesa ya kununua hili shamba, na hili shamba limegharimu shilingi milioni 1 na ukubwa wa shamba ni 0.6 hectares, na receipt ndio hii hapa ya kuonesha shilingi milioni 1 kutoka Kikai ambaye ilipwa huyu jamaa Soita ambaye ni mwenye shamba.
Omwami DCC wa Bungoma West Sub County yesi abele halala nende ofisi iyo nabakendelela bichwachwane byawukhane.
Kwa majina mimi naitwa Abdi Mahmud. Vile mlivyoambiwa, hii shamba ilikuwa ni ya huyu mzee na familia yao, na shamba hili ilikuwa na succession, ilikuwa na mambo ya succession, na huyu mzee ndo administrator. Na katika mnaelewa kwamba transaction ya shamba lazima wakuje kwa land board. So hawa wako katika process, wameshafika kwa land, wamefika hapo kwangu sasa, na tunahakikisha kwamba tuta process your title in very few days, tuhakikisha kwamba wanapata title yao ya shule na hata hao wengine pia wagawio yao, so that hii maneno iweke to rest. Hakuna ubadhirifu wa pesa hapa. Pesa ilitolewa na CDF ikapatiwa mzee na wakanunua shamba. So wananchi wa Sirisia, tafadhali, hakuna loss of funds hapa. Pesa imeenda to the right place. Tumetembea kwa shule, tumeona hii shamba ambayo imenunuliwa. Sisi tunataka kuhakikisha kwamba tutahakikisha shamba la serikali, shamba ya shule irudi kwa miliki ya serikali.
Khulondekhana nende omwami Joel Soita wakusya bulime sikuli isyo, yesi arere abuwanga mbo sikuli isyo kabamuwesya silingi milioni 1 mala kabayelesya bulime bwolana 0.6 heka.
Mimi ni Joel Soita Wanyonyi. Kwa niaba ya familia tulikaa chini tukaona tupee shamba kwa shule, na yote ambaye imesemwa na watangulizi ni ukweli. Hata saa hii kama familia tuko tayari kuendelea na mipango ya kupeana shule title deed. Hatuna tashwishi yoyote.
Naitwa Madam Evelyn Kisanda, ni principal wa hii shule. Na nilipokuja hapa shamba ilikuwa ndogo sana, ilikuwa ekari 2, lakini kwa sasa hivi tuna shamba ekari 5. Na kati ya hizo hekari ningependa kumshukuru mjumbe wetu wa Sirisia Bwana Honorable Major John Waluke kwa kutujali katika hali zote. Make proposal ikaenda kwa CDF na good enough it was approved and we were awarded 1 million shillings for the land. And I'm very happy to learn that we used that money for the intended purpose. I was shocked the other day when I learned that something had been aired on Citizen TV that we did not use the money for the intended purpose. I was so shocked. I was also alarmed.
Alubeka we chimilioni 35 chosi chalomekhana mbo sechimanyikhana niye chili tawe namwe chili verified ta, omwami chairman yesi abele nakano.
Basari ya shilingi milioni 35.5, hizo basari sisi tulipeana kwa wanafunzi, na kitu ambacho kilitokea baada ya hiyo, sio risiti zote huwa zinarudishwa, maana hizi bursaries huwa tunapeana katika sehemu shule mbalimbali, colleges mbalimbali, na zikifika huko wazazi ndio hawaleti hizo receipt kwenye ofisi. Zile chache zilizoko ndio pengine auditors walipitia na wakaziona ziko pale.
Sasa sisi tunaona kwamba they were not verified, and if they were not verified, hiyo ni kazi ya auditors, sio kazi yetu kuverify hizo receipts. Lakini sisi hata wakati wa auditors wanakuja, huwa tunakuwa nao entry meeting, na katika hiyo entry meeting sisi tunaweka wazi kwamba kitu chochote, information yoyote ambayo wao watataka, sisi tutacooperate ili kuavail hiyo information.
Nembana kamakeni kano nende Kikai mu ward ye Namwela mu Sirisia Constituency mu sub county ya Bungoma West nange the only right brother omwana wa polisi.